Habari ya saizi, tuko salama kabisa. Nashukuru kwa nafasi hii ya kuweza kutoa somo kuhusu uwekezaji hasa katika hisa, stock market. Ni wangapi wanawekeza katika hisa? Naona watu ni wengi. Ni wangapi wamepata hasara katika hisa? Naona kuna mkono mmoja kule, mikono mingi kumbe. Nani anaweza kushare ni hasara gani ambayo ameipata?
Asante. Mi hasara niliyopata ni kwenye shares za Voda. Nilinunua wakati wa IPO, lakini kama tunavyojua sasa hivi bei yake iko below ile IPO.
Sawa sawa. Mwingine ambaye ana hasara tofauti?
Jatu bwana Abasi, Jatu.
Sawa sawa. Jatu imefanyaje sasa? Au tunajua, tunaelewa. Aya, mtu mwingine wa mwisho huyo atakuwa nani? Mwingine anaweza akatupa ni hasara gani alipata katika uwekezaji wa hisa? Neema simtaki. Amna mwingine? Okay, sawa. Uwekezaji wa hisa sio hatari kama huwa anavyosema mara nyingi, au una hatari kidogo kama utaweza kuzingatia ni vitu gani vya msingi vya kuangalia kabla ya kuwekeza katika hisa. Hisa ni biashara, wewe unakuwa ni mmiliki wa ile biashara. Sidhani kama kuna mtu hapa ataingia kwenye biashara bila kufanya research. Yupo? Nije tu leo nikwambie kuna biashara ya kuuza hizi taa, utaweka hela yako tu bila kufanya research? Sasa kwa nini watu wanawekeza katika hisa bila kufanya research? Dada hapa amesema aliwekeza kwenye Voda. Ulifanya research?
Naweza nikasema nilifanya, lakini probably ni partial. Cha kwanza niliona kwanza ni kampuni ya simu ambayo ndo ya kwanza inaenda public, na nikaangalia matumizi ya yani biashara inayofanya hiyo kampuni, nikaona kwamba itakuwa ni biashara ambayo itakuwa nzuri, italipa and probably na itapata faida huko mbeleni. Kwa hiyo kwa haraka haraka nilifikiria hivyo, kwa hiyo nikaona kwamba ni sehemu sahihi ya mimi kuwekeza wakati wa IPO. Of course sijaziuza kwa sababu pia zinawezekana haziuziki, lakini for me nimeamua kuzisahau zikae huko, najua kama sitafaidika mimi watakuja kufaidika watoto wangu.
Sawa. Kwa hiyo wewe uliangalia industry tu iko vipi ya mitandao ya simu, huku dig ndani ya kampuni, si ndio? Sawa. Katika kuwekeza katika hisa lazima ufanye vitu tunaita analysis, uchambuzi wa kampuni unayotaka kuwekeza. Na katika uchambuzi kuna uchambuzi wa aina tatu. Kuna fundamental analysis, kuna technical analysis na kuna sentimental analysis. Mi hisa spendi, hisa mbaya, fulani alipata hasara. Hizo ni sentiments, sentimental analysis. Fundamental analysis ndiyo key point ambayo tutakuwa tunaizungumzia siku ya leo, ambayo tunaangalia vitu vya msingi katika uwekezaji, vitu vya msingi vya kuangalia kabla hujawekeza katika hisa. Technical analysis ni kuangalia mwenendo wa bei. Bei imepanda, bei imeshuka. Wakati gani bei inapanda? Wakati financial report za mwaka mzima zinapotoka, nitanunua. Wakati gani unashuka? Dividend zikishalipwa. Hiyo ni technical Analysis. Fundamental analysis ndo kama nilivyosema, tunaangalia vitu vya msingi kabla na baada ya kuwekeza katika hisa. Na leo ndio somo letu la hapo ndio ambapo somo letu leo litajikita zaidi. Kwa hiyo fundamental analysis ndo kama nilivyosema hapo, nimejaribu kuidefine, ni kuangalia vitu vya msingi ili kuweza kujua thamani halisi ya biashara ya hisa unayonunua, thamani yake halisi ni kitu gani. Kwa hiyo fundamental analysis imegawanyika katika sehemu mbili, qualitative na quantitative. Kama vile ukienda hospitali kwa daktari, anaanza kukuuliza maswali, unajisikiaje? Kichwa kinauma eh? Mwili upoje? Hiyo ndio qualitative analysis. Kwa hiyo unataka kujua hiyo kampuni kwa nje ipo vipi kabla ya kuingia ndani sasa kwenye mahesabu, ambapo wengi hapo ndo tunakuwa tupapendi. Kwa hiyo kwenye qualitative analysis utaangalia, lazima uielewe biashara ya hiyo kampuni inafanya biashara gani. Unawekeza katika benki labda CRDB au NMB, wanafanya biashara gani? Ni product gani ambayo ndiyo inawapa pesa, income inatoka kwenye nini? Ni vitu gani ambavyo vinaweza vikawafanya wapoteze pesa? Kwa hiyo ni lazima uielewe biashara. Kama huielewi biashara ya hiyo kampuni usiwekeze, kwa sababu hapo ndipo ambapo mapato yanapatikana na hapo ndipo ambapo hasara inapatikana. Kwa hiyo ni lazima ujue biashara inayofanywa na hiyo kampuni. Unawekeza Swissport. Swissport wanafanya nini? Wanapataje hela? Product yao ni nini? Lazima uweze kuelewa. Watu wengi wanawekeza kwenye kampuni muda mwingine hawajui ni nini ambacho kinafanyika, labda ni promotion tu imefanyika sana. Watu ambao mmewekeza, brother umesema wapi pale? Sidhani kama ulielewa ni biashara gani ambao wanafanya, ulielewa vizuri. Kwa hiyo ni lazima uelewe biashara inayofanywa na hiyo kampuni. Kitu chengine lazima ujue uchumi. Uchumi wa nchi uko vipi? Biashara inategemea uchumi. Ndio maana uchumi unapokuwa uko vibaya, wafanyabiashara wanalalamika biashara hazitoki. Na sisi tunawekeza katika hisa. Hisa ni biashara. Kwa hiyo ni lazima uangalie hali ya uchumi wa nchi iko vipi. Tunasikia sasa hivi pato la nchi limekuwa dola bilioni 85 kama sikosei. Tunasikia wawekezaji wanakuja. Januari kulikuwa na wawekezaji 300 sijui kutoka EU, European Union. Hizo zote ni indicator za kukwambia kwamba hali yetu ya uchumi iko vipi. Wangapi wanasoma taarifa ya kituo cha uwekezaji Tanzania Investment Center? Wangapi? Sawa. Kwa hiyo ukiwa kama mwekezaji ni lazima hizo taarifa uzisome. Haiepukiki. Lazima usome hizo taarifa. Kitu chengine tutachoangalia katika qualitative ni sector performance. Sekta unayotaka kuwekeza, unawekeza NMB. NMB ni benki, kwa hiyo ipo kwenye banking sector. Je, hiyo sekta ina perform vipi? Ni lazima ujue. Unawekeza Swissport. Swissport wanafanya nini? Usafirishaji wa nini? Wa mizigo. Kwa hiyo ni lazima uangalie. Kwa hiyo hapo Tourism utaiangalia kwa upana, wageni wanaoingia, kuna ongezeko la wageni au wageni wanapungua? Unawekeza katika benki, ni lazima ujue mikopo chechefu iko vipi. Banking sector kwenye ripoti iliyopita ya Januari, mikopo chechefu imeshuka kutoka asilimia 8.5 Januari 2022 mpaka asilimia 5.85 Januari 2023. Kwa hiyo hiyo ni indicator nzuri kwamba mikopo chechefu inapungua. Maana yake kwamba biashara ziko vizuri, watu wanaokopa wana uwezo wa kurudisha. Mikopo kwenda kwenye private sector imepanda kutoka asilimia 10 mwaka jana mpaka asilimia 22 mwaka huu. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya kuzingatia kwenye sekta ambayo unataka kuwekeza. Lazima ujue performance ya hiyo sekta iko vipi. Kitu chengine uangalie management. Management ndio muhimu sana, kwa sababu wao ndio watu ambao ni key players. Wewe umewekeza kwenye hisa, hauko katika utendaji. Management ndio inayotenda. Kwa hiyo ni lazima uangalie accountability ya hiyo management iko vipi. Blaza pale uliangalia management iko vipi? Wana sifa gani watu walioko kwenye bodi ya hiyo kampuni? Kitu chengine tutaangalia ni market share. Wana asilimia ngapi ya market share? Unataka kuwekeza kwenye benki, for instance, unataka kuwekeza NMB, wana market share ngapi? Ndio benki profitable Tanzania, ndio benki namba 2 yenye mikopo mingi Tanzania, ndio benki namba 2 yenye asset nyingi Tanzania. Kwa hiyo ni lazima uangalie market share, kwa sababu ndio kitu ambacho kitakuwa kinatengeneza faida pia. Competitors, nani washindani wa hiyo kampuni unaotaka kuwekeza? Washindani wake ni kina nani? Lazima uangalie hapo, na washindani wana advantage gani kuliko hiyo kampuni unayotaka kuwekeza. Pia tutaangalia utendaji au performance ya miaka 5. Lazima uangalie hiyo kampuni kwa muda wa miaka 5 imeperform vipi, kwa sababu wewe unaweza ukawa unataka kuwekeza sasa hivi, lakini labda miaka 3 4 nyuma walikuwa kwenye hasara. Kwa hiyo ni lazima uangalie kwa nini walikuwa wanapata hasara nyuma na nini kimefanya wapate faida sasa. Je, hicho kilichofanya wapate faida sasa ni kitu endelevu au ni kitu tu kilichotokea mara moja? Kwa hiyo lazima uangalie performance ya miaka 5. Unataka kuwekeza. Nitazungumzia sana benki kwa sababu ndio sehemu ambayo nimewekeza kwa sana na ndiyo sehemu ambayo nafanya research kwa sana. Kwa hiyo mtanisamee nikiwa nazungumzia sana benki, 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 kwa sababu kwenye uwekezaji lazima kile ulichokiwekeza ukifanyie research ipasavyo. Kwa hiyo nitakuwa nazungumzia benki kwa sababu ndio pahala ambapo nimefanya research sana. Lakini formula nitazofundisha zina apply kwenye kampuni ya aina yoyote. Kwa hiyo tutaangalia performance ya miaka 5. Tukiangalia kwa mfano NMB banking sector kwa miaka 5 faida yake imekuwa inapanda kila mwaka, mikopo chechefu inakuwa inashuka, na mikopo kukopesha, mikopo waliokopesha inazidi kupanda, ambayo ndio product ambayo wao inawaingizia pesa kwa asilimia kubwa. Karibia 80% ya income ya benki inatokea kwenye interest income, marejesho tunayolipa. Kitu chengine utaangalia pricing. Je, hiyo kampuni ina uwezo wa kuongeza bei ya bidhaa zake bila walaji kulalamika? Simenti ikipanda huwa tunasikiaga makelele, si ndio?
Na serikali muda mwingine inaingilia kati. Bia, sigara. Ni wangapi wamesoma fee mpya za mabenki zilizotolewa sasa hivi? Wangapi wamewekeza katika benki? Wangapi wamewekeza katika benki? Sasa kwa nini hamjaangalia fee mpya zilizotolewa? Si biashara yenu ile? Biashara yako imetoa bei mpya na we mwenye biashara hujui. Eh? Tunaona tunapokosea, eh? Ni kweli tulisema kwamba ni passive income, lakini uwekezaji wa kwenye hisa unahitaji ufuatiliaji. Hutaki kufuatilia, chukua hela yako peleka UTT. Wamewekwa kwa ajili hiyo, wale ambao wako busy, wale ambao hawana knowledge, wachukue pesa zao wapeleke UTT. Lakini huku ni lazima tufuatilie. Wewe unaweza ukawa na biashara usifike kwenye biashara yako miezi 3, miezi 6. Lakini kuna watu wanawekeza miezi 3, miezi 6, hajafuatilia mwenendo wa kampuni. Anasubiria tu kusikia declaration of dividends. Na wengi tunawekeza kwa ajili ya magawio, si ndio? Kwa hiyo sio mbaya, leo tuko katika kujifunza ili tuweze kuwa mahiri katika tunachokifanya, uwekezaji wetu tunaofanya. Kwa hiyo hatua nyingine tunaenda kwenye quantitative fundamental analysis. Tunaichukua kampuni sasa tunaipeleka maabara. Kama vile daktari kashakusikiliza, anaanza kuhisi huyu anaweza akawa na malaria. Anakutoa damu anakupeleka maabara, si ndio eh? Kwa ajili ya kwenda kwenye vipimo. Kwa hiyo hapa tunakuwa na kitu tunaita KPIs, Key Performance Indicators. Tunaanza sasa kuingia maabara kuchambua kampuni. Kwa hiyo piramidi yetu tumeanza kuangalia uchumi wa nchi uko vipi. Tukatoka tunaangalia industry ina perform vipi. Sasa tunaingia kwenye kampuni husika, kwa sababu uchumi unaweza ukawa uko vizuri, industry ina perform vizuri, lakini kampuni husika ikawa haiperform vizuri. KPI ya kwanza tutaangalia return on equity. Return on equity. Sasa tunaingia kwenye mahesabu ambayo ndo wengi hapa kidogo hatuyapendi, lakini hesabu za huku ni nyepesi, tunijumlisha, toa, gawanya, zidisha. Hatutafuti thamani ya x huku. Return on equity. Hii KPI hii inapima au indicator hii inapima profitability ya kampuni na uwezo wa management kutumia fedha za wanahisa katika kutengeneza faida. Simple like that. Je, management ina uwezo wa kutumia fedha za kampuni katika kutengeneza faida? Kwa formula yake utachukua net income, faida baada ya kodi ya mwaka, tutagawanya na fedha za wanahisa. Na hapa nimetumia mfano, leo tutaichambua NMB kota ya kwanza. Nani ana statement hapa? Nilikuwa naomba mtu mwenye statement mmoja ya kota 1. Nilikuwa naomba na wengine tuweze kuwa nayo kwenye simu, kwenye laptop ili tuweze kwenda pamoja. Ambaye hana kwenye group nafikiri ilitumwa. Dada Finance yuko? Umeituma kwenye group? Ah, naomba itume kwenye group twende pamoja. Leo sitaki kumwacha mtu nyuma. NMB. Leo nadili na NMB tu. Alafu CRDB itakuwa ni homework ya watu waende wakafanya wanitumie Matokeo. Net profit Q1 ni ngapi? Net profit kwenye income statement. Mia kwenye achana iliyoandikwa hapo, nenda kwenye income statement hiyo net profit 123, hiyo wame round up kuipeleka kupata exact figure. Nataka exact figure. Kwenye income statement net profit after tax group, sisi tumewekeza kwenye NMB Group net profit after tax. Yes, 122 tumeiona. Number 10 tumeiona. Sawa, wakati wengine wanaendelea kuitafuta, naomba niendelee. Kwa tumesema formula yetu ni net profit annual. Sawa sawa. Lakini sisi hapa tuna kota moja. Kwa hiyo tunataka kuangalia mpaka mwaka unaisha, kwa sababu intelligent investor yeye anaangalia mbele, angalia hapa leo sasa hivi. Kwa hiyo ili kuweza kupata makadirio, haya ni makadirio ya annual net profit ya NMB, tutachukua hiyo net profit ya kota moja ambayo ni bilioni 122, tutazidisha mara 4. Tuko pamoja? Hapa tuna net profit ya kota moja Q1. Tunataka tupate makadirio ya faida ya mwaka mzima. Kwa tutachukua net profit ya Q1 ambayo ni bilioni 122,751, tutazidisha mara 4. Tutapata ile pale 491 bilioni. Tuko pamoja? Total shareholders fund inasemaje? Iko kwenye balance sheet. Total shareholders fund kwa 1815442. Tumeiona jamani? Tumeiona eh? Sawa. Kwa hiyo tutachukua 491,004 tutagawanya na total shareholders fund. Jibu tunalopata tunazidisha na 100. Equity or total shareholders fund. Kuna statement zingine wanaita equity, ni kitu hicho hicho. Kuna statement zingine wanaita total shareholders fund. Kwa hiyo ukikuta equity, ukikuta total shareholders fund ni kitu hicho hicho, ni terminology tu zinazotumika, lakini ina maana sawa, ni fedha za wanahisa. Kwenye statement za Kiswahili utaona imeandikwa fedha za wanahisa. Naomba mtu mmoja afanye kwenye calculator yake. Wapata 27.04. Hii inatakiwa isiwe chini ya bondi coupon unaopata kwenye bondi ya miaka 10. Bondi ya miaka 10 ni inatoa coupon ya asilimia ngapi? Ngapi? 10.25. Kwa sisi tumepata 27. Kwa ni zaidi hata ya bondi ya miaka 25 ambayo inatoa asilimia 12.56.
Na benki ni industry, yani industry ya benki return on equity yake ipo kwenye asilimia 13.6. Kwa hiyo iko above coupon ya miaka 10, iko above average ya banking industry. Tumeelewana? Niende kwenye nyingine jamani, kimya, hatujaelewa eh? Haya. Indicator nyingine inaitwa price to earning ratio, PE ratio. Hapa tunataka tupate uwiano kati ya bei na pato la kila hisa. Pato la kila hisa technically ni faida. Je, hisa tunayoinunua inaingiza shilingi ngapi? Au tunanunua mara ngapi ya bei halisi? Inakusaidia pia pale ambapo unafanya comparison kati ya kampuni mbili. Nikikuuliza kwa mfano kitu kinachoingiza 863 na kinauzwa 3560 na kitu kinachoingiza 135 na kinauzwa 540, kipi ni cheap? Inaweza ikawa ngumu kidogo kuanza ku. Kwa hiyo hii formula inatusaidia kuweza kufanya comparison kati ya kampuni mbili, lakini pia kuweza kujua kitu ninachokinunua kinaingiza shilingi ngapi. Kwa hiyo tukiangalia hapa NMB, earning per share yake ni 984 ambayo ni projected kwa mwaka huu. Formula ni ile ile kwenye kutafuta EPS ya mwaka. EPS inasemaje hapo? Basic earning per share ni ngapi? 246. Tumeiona jamani? Basic earning per share kwenye income statement line 14, 13. Basic earning per share 246, si ndio? Kwa hiyo tutachukua vile vile 246 times 4 kwa sababu hiyo earning per share iliyopo ni ya kota moja. Earning per share maana yake ni pato kwa kila hisa, na inapatikana kwa kuchukua faida gawanya idadi ya hisa za kampuni iliyonayo. Pato kwa kila hisa inapatikana kwa kuchukua faida, net profit, gawanya kwa idadi ya hisa kampuni ilizo nazo. Kwa ukichukua bilioni 122,751 ukigawanya na hisa milioni 500 za NMB utapata hiyo, itakuja kwenye 245.5, hapo wame round up kwenda 246. Kwa hiyo EPS 246 zidisha mara 4 tunapata 984. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba kitu kinachoingiza 984 kwa sasa tunakinunua 3560. Hiyo ndio lugha nyepesi. Kwa hiyo tukichukua share price tukigawanya na EPS tunapata 3.6. Ikiwa chini ya 5, cheapest. Unapofanya calculation zako ukapata chini ya 5, hicho kitu ni cheapest. Ukapata 5, ukapata 3, ukapata 2, ukipata 1, yani ndio ukipata sifuri point kadhaa, nunua nyingi iwezekanavyo, hata nenda kakope. Tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa hiyo cheapest ni kitu chochote below 5 is cheapest. Cheap ni 5 to 10, fair 11 to 15, above 15 is expensive. Kwa hiyo leo ukitoka hapa nenda kajaribu kufanya mazoezi, kachukue statement ya TBL, alafu utaenda kuangalia PE ratio yake ni ngapi. Decision buy if it's cheap, if it's cheapest, cheap or fair.
Sell if it's expensive. Don't hold expensive share. Kama wewe lengo lako ni siku moja kuja kuuza. Ndio maana kuna watu leo wamestuck kwenye TBL na TCC, haziuziki kwa sababu they are too expensive. Lakini kwa wanaotaka cash flow, kampuni inaendelea kutoa magawio kila mwaka. Kwa hiyo ni lazima ujue wewe lengo lako ni nini. Kama ni kuuza, usihold hisa ikishakuwa expensive, iuze, kwa sababu itafika kipindi utashindwa kuiuza kwa sababu bei na thamani vitakuwa haviendani, itakuwa ni too expensive. Ratio nyingine inaitwa price to book ratio. Hii tunataka tujue thamani ya hisa. Ni wangapi walijua thamani ya hisa walizokuwa wananunua? Wakati unanunua ulikuwa unajua thamani yake ni shilingi ngapi? Voda, dada wa Voda, ulijua thamani? Ukujua eh? Leo nikikwambia maji hayo nakuuzia shilingi 2000 utakubali? Eh? Kwenye duka la Mangi 100,000, 100,000 utakubali? Kwa hiyo ni lazima tujue kitu tunachokinunua kina thamani ya kiasi gani. Price is what you pay, value is what you get. Lazima tujue thamani. Sasa kuna formula nyingi sana za kutafuta thamani ambazo nyingine ni speculative, kuangalia future growth, lakini formula nzuri ambayo watu wengi wanaitumia hata katika kuthaminisha kampuni ikitaka kuwa listed huwa wanatumia kutafuta net asset value. Kwa hiyo price to book ratio formula yake ni share price gawanya kwa net asset value. Tuko pamoja? Share price tunayo 3560. Ukiingia kwenye website ya DSE kwenye app utapata share price ya kampuni yoyote unayotaka kuanalyze, na net asset value yenyewe utachukua equity, total shareholders fund ile tulioiona nyuma, tutagawanya na idadi ya share zote ambazo kampuni inayo, ndipo tutapopata thamani ya hisa ya hiyo kampuni. Naomba tufanye pamoja, naomba mtu mmoja afanye. Chukua total shareholders fund, total shareholders fund kwenye calculator, tutagawanya na idadi ya hisa za NMB ambayo ni hisa milioni 500. Shareholders fund iko in millions. Hiyo figure unayoona hapo unaongeza 06. All figures zilizopo kwenye hiyo statement ziko in millions. Kwa hiyo hiyo maanake ni trilioni 1 na bilioni 800. Kwa hiyo hiyo figure unayoona hapo utaongeza 06. Ehe, uko sahihi kabisa, ambao nime round up kupata 3631. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, thamani ya hisa ya NMB ni 3631. Bei yake inauzwa 3560. Kwa hiyo tukichukua share price tukigawanya na net asset value tunapata 0.98, ambayo kitu chochote kilichopo chini ya moja ni undervalued, kinauzwa at discount. Kitu chochote ukicalculate ukapata ni chini ya moja, maana yake kinauzwa undervalued at discount, kwa sababu bei ni ndogo kuliko thamani. Kwa kutafuta thamani ya kampuni, chukua total shareholders fund Gawanya kwa idadi ya hisa hiyo kampuni iliyo nazo, total shareholders fund au jina lingine equity, utakuta utapata thamani ya hisa ya hiyo kampuni. Kwa hiyo hii price to book ratio ndio ni kipimo. Kwa kitu chochote kikiwa below 1 maana yake ni kinauzwa at discount. Kikiwa moja maana yake kinauzwa at par. Kitu cha shilingi 100, kitu cha thamani ya shilingi 100 unakinunua kwa shilingi 100. Ikizidi moja maana yake unanunua at premium. Tumeelewana mpaka hapo? Ukienda kwenye statement nyingi, kwenye ile report wanazotoa brokers, utaona PB wanaandika 0 point ngapi au 1 point ngapi. Kwa hiyo maana yake ndio hiyo. Tuko hapa ili kuweza kujua vitu hivi tukikutana navyo vinakuwa vinaongea nini, vina maana gani. Kwa hiyo buy at discount for high capital gain and dividend yield. Buy at premium kama kuna high potential growth. Kwa sababu kitu kinaweza kikawa kinauzwa premium kwa sababu kina growth, kuna potential growth inayokuja au inayotarajiwa kuja. Kwa ukifanya analysis yako vizuri na ukaona kwamba NMB ita grow sana, hata kama kwa wakati huo inauzwa at premium, unaweza ukanunua. Kwa hiyo unaweza pia ukauza at premium kama umeona imepoteza competitive advantage. Sell. Labda kuna competitor ameingia ambaye ni tishio kwenye kampuni na umefanya analysis yako umeona kabisa huyu anaweza akaja aka overtake, au kampuni imepoteza fundamentals nzuri, wameongeza madeni yamekuwa makubwa, ambayo ukiangalia kwa mzigo huu wa madeni ulioongezeka, kampuni baada ya mwaka miaka miwili inaweza ikaanza kutengeneza hasara au faida ikapungua kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo hii nilikuwa na share price, equity, issued shares za NMB ni milioni 500, kwa net asset value ni 3,631. Hiyo ndiyo thamani ya NMB kwa sasa kwa ripoti iliyotoka Q1. Growth ratio. Kampuni inaweza ikawa na PE ratio ndogo lakini ikawa haikui. Haina maana nzuri kuhold kampuni ambayo ina PE ratio ndogo lakini haikui. Kwa hiyo hiki ni kipimo cha kuangalia ukuaji. Tuna project ukuaji wa kampuni utakuwa uko vipi. Formula yake utachukua PE ratio tutagawanya na projected EPS growth, earning per share growth. Kampuni itakuwa kwa asilimia ngapi projected. Kwa kujua kampuni itakuwa kwa asilimia ngapi, kule nyuma tulifanya calculation tukaona faida ya NMB tuna project makadirio inaweza ikawa bilioni 491. Kwa tutachukua faida ya mwaka jana ni ngapi, alafu tutapata asilimia za ukuaji ili ifike bilioni 491. Kwa hiyo tutaona ni ukuaji wa asilimia 14 kutoka faida ya 2022 mpaka faida ya 2023. Tuna project NMB itakuwa kwa asilimia 14, faida yake itakuwa kwa asilimia 14. Hizi ni projection. Kwa hiyo unatakiwa uzifanye kila ripoti ya kota inavyotoka. Kwa kota 1 imetoka, tuna project. Tutachukua PE ratio ambayo tulipata ni ngapi? Ni 3.6, tutagawanya na projected growth ambayo ni asilimia 14. Na hii ni vile vile kama book value.
Ikiwa moja ina trade at par, ikiwa below 1 ni undervalued, ikiwa above 1 ina trade at premium. Kwa NMB tunapata ni 0.25, ni ina trade kwenye nini? Ni undervalued, discount eh? Sasa kwa nini hatununui? Eh? Kwa katika KPIs tulizoziangalia mpaka sasa hivi NMB tunaona iko vizuri sana. Return on equity iko vizuri, PB ratio iko vizuri, PE ratio iko vizuri below 5, growth yake iko vizuri, na mimi natarajia hii itakuwa ni zaidi ya 14%. Natarajia hivyo kwa ripoti niliyoiona, natarajia itakuwa iko hivyo. Kwa hiyo tunasema hapa, don't buy something that won't increase in value. Kama kampuni haina ukuaji, uza. Don't fall in love with the company. Don't. Kuna watu wana fall in love with the company. Anaona kabisa kampuni ina perform vibaya, lakini anang'ang'ania tu. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, uza kama zinauzika. Tumeelewana? Hizi ratio zinazofuata ni kwa ajili ya benki. Hizi mara nyingi huwaga kwenye statement wanazitoa. Ukienda kwenye statement hapo hiyo ya NMB utaona cost to income ratio ameweka pale. Kwa hiyo sio lazima uumize sana ubongo kama tayari ushawekewa, ushafanyiwa mahesabu. Lakini labda unaweza ukaenda kwenye statement nyingine usiikute. Kwa sheria iliyotolewa na BOT mwaka jana, ni mwaka jana, mwaka juzi, mwaka juzi 2021, benki haitakiwi kulipa gawio wala kutoa bonus kama hii cost to income ratio imezidi 55, ila kwa kibali maalum cha BOT. Kwa hiyo wawekezaji wa benki Tanzania na mnapenda magawio, ni lazima kuwa unaangalia hii namba. NMB ni ngapi? Imeandikwa 39. Tumeona hapo eh? Duara kubwa kabisa, utaona cost to income ratio 39. Tumeona eh? Kwa formula yake utachukua operating cost ambazo ni non interest expenses. Tumeziona kwenye statement. Non interest expenses. Tutagawanya na total income ambayo ni net interest income plus non interest income. Alafu jibu tunalopata tutazidisha na 100. Ukizidisha utapata asilimia 39.1. Wame round down imekuwa 39. Kwa hiyo utatake muda wako kuweza kufanya hivyo vitu. Sawa? Tutakuwa na nafasi ya maswali, na kwa yoyote ambaye atakuwa amefail kwenye namba yoyote, basi nitatoa namba yangu, nitakuwa namsaidia kuweza ku wapi amekosea. Tumeshapiga picha eh? Si ndio? Non-performing loans, mikopo chechefu, mikopo tuliyotoa sadaka, mikopo tuliyopigwa. Hii ni mikopo ambayo hailipiki, tofauti na impairment ambayo ni mikopo ya watu wanaosuasua. Hii ni mikopo ambayo hailipiki, na kwa sheria ya BOT haitakiwi kuzidi asilimia 5.
Ikizidi 5% wembe ni ule ule, gawio tunaweza tukakosa na bankers bonus hazitoki, labda kwa kibali maalum cha BOT. Formula yake ni estimated loan default, ambao kwenye statement utaona wameandika non-performing loans, wameandika hivyo non-performing loans kwenye balance sheet, non-performing loans tumeiona kwenye balance sheet, tumeziona non-performing loans tumeziona eh? Kwenye balance sheet eh? Number estimated loan defaults kwenye balance sheet, mwisho mwisho chini, mwisho mwisho huku ikishatoka kule kwenye ma total liabilities na nini, utaona non-performing loans. Umeona Neema? Eh, yes. Number 39. Tumeiona number 39. Non-performing loans and advances. Number 39 tumeiona eh? Na total loans itaandikwa loans and advances and overdraft juu kwenye income state, kwenye balance sheet upande wa asset. Asset juu kabisa kwenye asset number 11 tumeona eh? Kwa tutachukua namba 39 tutagawanya namba 11 tutazidisha na 100, jibu litakuja 3. Hizi ni formula ambazo nakupa, lakini statement nyingi huwa wanazitoa. Kwa hiyo unaweza usiumize ubongo wako, ila unatakiwa tu ujue maana yake ni nini. Ikizidi 5% ni tatizo. Mwaka jana CRDB nusu tukose gawio, tumeponea chupuchupu kwa 55.4 sijui pointi ngapi. Mwaka huu ameishusha imekuja kwenye 49, we are comfortable. Kwa hiyo 39 ni nzuri, nani 3% ni nzuri. Ikizidi hapo inakuwa ni tatizo. Tuko pamoja? Margin of safety. Neno lenyewe linazungumza mstari wa usalama. Room is a room for investor to be wrong. Inatokea, unaweza ukafanya analysis lakini ukaweka malengo au matarajio makubwa sana, au kampuni isifanye vile ambavyo ulikuwa umetarajia, kwa sababu sisi hatuko ndani, hatuko kwenye management. Kwa hizi KPIs tunazofanya tunajaribu ku contain loss na kuangalia kampuni inaelekea wapi, lakini yanaweza yakatokea majanga ambayo hayajatarajiwa. Kwa hiyo kuweka your margin of safety ni muhimu sana. Inashauriwa hiyo 25%, lakini tukumbuke unapoweka margin of safety kubwa, pia unajipunguzia possibility ya kupata faida kubwa. Kwa hiyo hii kwa wale wenzangu wenye risk appetite ndogo na unatamani kuwekeza katika hisa, basi unaweza ukaweka margin of safety yako labda 25%, Mwingine anaweka 40%. Kwa hiyo hii inakuwa ni standard yako kwamba mimi siwekezi kwenye hisa ambayo haina margin of safety asilimia kadhaa. Kwa ili ninunue hii hisa inatakiwa margin of safety iwe asilimia kadhaa. Kwa hiyo unapataje formula yake? Ni moja toa current price gawanya kwa book value. Tunaikumbuka net asset value, calculation yake. Jibu unalopata unazidisha 100. Hesabu, mathematics hazikimbiliki kwenye maisha. Hesabu, mathematics hazikimbiliki. Ili tupate faida kwenye hisa ni lazima tufanye hizi hesabu. Utaki kuzifanya, njoo unilipe mimi. Napotoka nilipe, nakaa chini nakwambia okay, tuwekeze, tuuze. Ndio maana kuna watu wanakuwa na financial advisors. Hataki hizi eka eka. Bwana vipi bwana? Imetoka eh? Aya, he, unaniambiaje? Endelea kuhold. Nunua, uza. Lakini kama hutaki kunilipa, jifunze hizi hesabu. Utaki kujifunza, utaki kunilipa, ukipata hasara usiende kutangaza soko la hisa ni baya. Wewe ndio mwekezaji mbaya. Tumeelewana? Yaani soko la hisa halina shida na mtu. Wengi tu hesabu hizi hatuzitaki. Na ukiambiwa bwana nilipe nikushauri hutaki. Sasa unataka nini? Mimi kama alivyosema hapa Gloria, na miaka 2 kwenye uwekezaji, niliona ubaili kulipa financial advisor. Ndio maana nikajifunza hivi vitu. Siku nikiwa tajiri na miela mingi, ya nini nianze kukaa mimi kufuatilia si magazeti, sijui habari imesema nini, sijui taarifa za uchumi. Kuna mtu anafanya hiyo kazi, mi anakuja ananiletea ripoti. Kwa hiyo unasemaje? Tununue, tununue, tuuze, tuuze, tu hold, tu hold. Kwa hiyo ni lazima hizi hesabu tuzijue kama hautaki kulipa financial advisor. Broker anaweza akakusaidia, lakini hawezi akakusaidia kwa asilimia kubwa sana. Atakushauri tu, mimi ninavyoona nunua, mimi ninavyoona uza, mimi ninavyoona, lakini kukufanyia hizi hesabu inakuwa ni kipengele kidogo. Wanatoaga ripoti, lakini ripoti pia kama hujui kuisoma, kuitafsiri, bado ni kazi bure. Utakutana wameandika pale PE ratio, hujui ni nini. Sasa itakusaidia nini hiyo ripoti? Kwa hiyo kujifunza ni lazima. Hesabu ni nyingi, lakini tuvumiliane tu, haina jinsi, maana ndio msingi wenyewe ulipo. Ndio maana kampuni kunakuwa na wahasibu, si ndio? Kunakuwa na watu washauri wa fedha, washauri wa nini. Hizi ndio hesabu wanazofanya kwenye vikao, ndio wanafanya hizi metrics. Kampuni inaenda wapi, kampuni inafanya vipi, kampuni ina perform vipi. Tumeelewana hapa eh? Tunakuja kwenye sehemu ambayo ndio watu mnapapenda, gawio. Sekta muhimu, sehemu muhimu. Policy ya NMB ni wanatoa asilimia 33 ya faida. Hiyo ni policy, lakini inaweza ikabadilika. Kwa hiyo asilimia 33 ya faida au asilimia 33 ya pato kwa kila hisa. Tumeelewana? EPS tulipata ngapi? Earning price per share kwa mwaka huu tumeproject itakuwa ngapi? 900 84. Asilimia 33 ya hiyo ni ngapi? Kwa hiyo wakati watu wanasubiria gawio la mwaka huu, wewe una project gawio la mwakani linaweza likawa shilingi ngapi? Kwa hiyo mwakani tuna project gawio la NMB litafika 324 au 325 hapo kwa kota 1 tulionayo sasa. Kwa hiyo wakati tunasubiria bei ziweze kushuka baada ya kulipwa gawio, sisi tayari akilini tuna project mwakani tutaweza kupata 324 au 325. Q1 mwaka jana wakati inatoka tuliproject NMB 284, 285, CRDB 47 to 48, ila wameamua kutupa shilingi 45, sio mbaya bado. Bodi imependekeza shilingi 45, lakini sisi tuli project toka mwaka jana mwezi kama huu. Kwa hiyo huna haja ya kusubiria mpaka watoe Q4, maana ikishatoka Q4 bei zinashoot. CRDB Januari ilikuwa 395, sasa hivi 540. Kwa hiyo wakati wale wanasubiria Q4, wewe unanunua nyuma, kwa sababu una uhakika au una matarajio makubwa ni wapi ambapo gawio litatoka shilingi ngapi. Tumeelewana? CRDB wao wanatoa asilimia 35. Kuna homework ya CRDB uandike, sije ukaniuliza tena. Wao wanatoa asilimia 35. Voda asilimia 50. Twiga 80 to 90%. Na hizi asilimia zina maana, zinaweza zikakwambia kitu fulani. Unaona Twiga wanatoa asilimia 80 mpaka 90 ya faida yao. Wao sio capital intensive. Tayari wana plant pale ipo. Kwa hiyo wana uwezo wa faida wanaoipata wakaila asilimia 80 au asilimia 90. Maana yake ni kampuni ishakuwa matured enough. Kwa hiyo ukiwekeza unaweza ukakuta hiyo kampuni haikui sana, labda waliowekeza nyuma ndio wataofaidika sana, kwa sababu wao walinunua katika bei ya chini. Kwa hiyo ukiona kampuni inatoa magawio asilimia kubwa, TBL walikuwa wanatoa mpaka asilimia 102, yaani faida waliopata mwaka huu wanaila yote na wanachukua retained earnings, retained profits, na zenyewe wana mega asilimia kadhaa wanakula. Kwa hiyo CRDB mwaka huu badala ya kutupa asilimia 35 wametushusha. Utakuwa tumepata labda 34 point something. Inazungumza nini? Liquidity, wana uhitaji wa hela kufund mikopo wanayotoa. Kwa hiyo ni negative kwa sasa, lakini ni positive kwa baadaye. Tumeelewana? Hapa nilikuwa najaribu kutoa highlight ya NMB kwenye Q1 na kwa mtazamo wangu naiona ikiwa wapi. Madeni ya NMB year on year yamepanda kwa asilimia 110.57. Borrowings tunaziona hapa kwenye statement. Borrowings Upande wa liabilities, balance sheet. Tumeziona borrowings. Kwa hiyo ukichukua borrowings za Q1 2022 na sasa hivi madeni yamepanda kwa asilimia 110.57. Quarter to quarter kutoka Disemba mpaka March madeni yamepanda kwa asilimia 32.81. Maana yake ni nini? Benki zina tatizo ya liquidity. Wanapata request za mikopo nyingi, uwezo wa kufund mikopo ni mdogo, deposit, uwezo wa kukusanya deposit ni mdogo, deposit chache. Tuna changamoto ya deposit. Kwa hiyo benki ikishakuwa ina madeni mengi kama hivyo, madeni yakipanda kwa asilimia kubwa, na madeni ya NMB tumeanza kuyaona yakishoot kuanzia Q4 Disemba mwaka jana kuelekea sasa hivi yanazidi kupanda. Kwa hiyo tutegemee interest expenses zinapanda. Interest expenses zikipanda, tutegemee faida inaweza ikashuka. Kwa hiyo ukiona faida NMB inashuka, usipanic. Ni muda mchache tu, hizi borrowings zikirudi kuwa chini au zikiwa stable, faida itarudi kuwa stable. CRDB walianza kupata tatizo la liquidity kuanzia mwaka jana June. Ndio maana Q1 faida ilipanda, kuanzia Q2 faida ikaanza kushuka, na mwaka huu Q1 faida imeshuka. Quarter to quarter, ukienda kwenye statement ya CRDB utakuta wao imepanda kwa asilimia kama 3 au 1. Kwa hiyo tayari wao washakopa, walianza kukopa kuanzia June. NMB wameanza kupata tatizo la liquidity kuanzia Disemba. Kwa hiyo tusishangae faida ya June mwaka huu ikapungua kidogo, kwa sababu tunaona ukuaji wa expenses, tunaona interest expenses year on year kwa mwaka imepanda kwa asilimia 56 expenses, lakini income imepanda kwa asilimia 21. Kwa hiyo income imepanda kidogo, expenses zimepanda sana. Kwa hiyo ukiwa mwekezaji ni lazima hivi vitu viangalie. Quarter on quarter, interest expenses zimepanda kwa asilimia 24. Income imepanda kwa asilimia 4. Quarter on quarter kutoka Disemba mpaka March. Kipato kimepanda kwa asilimia 4. Matumizi yamepanda kwa asilimia 24. Ni nini kinasababisha? Borrowings, madeni. Unapokopa unakuwa na gharama za kulipa interest. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo ukiona faida ya NMB inashuka usi panic na kutaka kuuza, ila nunua sana. Yaani wakati wa panic, watu wana panic, bei zinashuka, wewe nunua nyingi za kutosha, kwa sababu baada ya muda mfupi faida itarudi kuwa kubwa. Tumeelewana?
Kwa hivi vitu vinataka ufuatiliaji. Unataka kuwekeza kwenye hisa na kupata faida, inataka uwe mfuatiliaji. Au jenga urafiki na mimi. Utanilipa hela kidogo ili uweze kupata mafanikio kwenye uwekezaji wa hisa. Na pia lazima uwe na maono ya mbali. Usiangalie tu leo faida inapanda inashuka, bei zinapanda zinashuka. Short term hisa ni hatari, lakini long term hisa ni zina faida sana. Ukiangalia kwa mfano CRDB, walianza kuuza hisa mwaka 96. Sio kulisti, kuuza hisa zake. Ulikuwa unaenda benki unanunua hisa moja ilikuwa inauzwa shilingi 10,000. Tuko pamoja? Ambayo hisa moja ya wakati huo kutokana na split zilivyofanyika na bonus share ambazo wawekezaji wamepata. Kwa hiyo hisa moja sasa hivi imetoka kuwa hisa moja imekuwa hisa 7,200. Kuna vitu vinaitwa share split kwenye hisa. Yaani kampuni inaweza ikasema hisa moja tunaigawanya mara mbili. Yaani ukiwa na hisa moja, tukishafanya share split utakuwa na hisa tatu. Au ukiwa na hisa moja tunaigawanya mara nne, hisa moja zinakuwa hisa tano. Kwa hivyo vitu vimefanyika. Pia kuna share, bonus shares zinaweza zikatolewa. Kampuni inaweza ikasema badala ya kuwalipa gawio tunawalipa shares, tunawapa additional shares. Kwa hiyo ile hela tunai retain kwa ajili ya kuingiza kwenye biashara. Kwa hiyo inaweza ikasema kwamba kila hisa moja tunakupa moja. Ulikuwa na hisa 100 unakuwa na hisa 200. Kwa hivyo vimefanyika for the time mpaka hisa moja imekuwa hisa 7,200. Aliyekuwa na hisa 10 ana hisa ngapi? Elfu saba, elfu sabini na sabini na mbili, ambayo hisa 10 alinunua shilingi ngapi? 100,000. Si ndio? Hisa 100 zimekuwa 720,000, ambayo alinunua shilingi ngapi? 1,000,000. Si ndio? Hisa 1,000 zimekuwa 7,200,000, ambayo alinunua shilingi ngapi? 10,000,000. Hisa 7,200, hisa 7,200,000 za sasa hivi kwa ya 540 ni thamani ya shilingi ngapi? 7,200,000 mara 540 bei ya sasa ni shilingi ngapi? Bilioni ngapi? Bilioni 3.8 kutoka milioni 10 ya mwaka 96. Na huyu mtu miaka yote hiyo anakula magawio. Kwa huyu mtu mwaka huu akipata shilingi 45 anapata gawio la shilingi ngapi? Fanya hesabu. Milioni ngapi? 320, toa 5% kodi. 300, 300 na ngapi? 307 net inaingia kutoka milioni 10 ya 96. Ni miaka mingapi iliyopita? 20 na ngapi? 27. 27 years from now CRDB itakuwa wapi? NMB itakuwa wapi? Mwaka 98 CRDB net profit ilikuwa ni bilioni 1.8. Mwaka huu ni bilioni 351. Kwa hiyo unapowekeza, hizi fluctuations za bei za sasa hivi zisikuvuruge. Hizi fluctuations za mapato ya sasa hivi zisikuvuruge. In long term hisa itakupa faida. Ndio kama tulivyoona mtu aliwekeza milioni 10 Uwekezaji wake umegain kwenda bilioni 3. Sio story, kuna wazee wapo tena wanajuta. Mtu alinunua one time aliweka milioni 10, sasa hivi anajuta, yani bora ningetia mzigo wa kutosha. Kwa hiyo usitegemee kwamba haya unaona leo kina Hans Macha wanamiliki sijui 1%, sio kitu ambacho kimechukua muda mfupi, ni kitu ambacho kimechukua muda mrefu. Jenga utamaduni wa kuendelea kuwekeza kidogo kidogo. Tusiangalie leo, yaani usiangalie leo tu, angalia 20 years from now. Humu nikiangalia naona wengi age hazijaenda, naona vijana vijana wengi sana. 20 years from now utakuwa uko wapi? Alafu kumbuka wakati huo tunazungumzia hata idadi ya watu ilikuwa ndogo, population inaendelea kukua, maanake mahitaji ya kibenki yanaendelea kukua. Kwa hiyo chagua kampuni ambayo unaweza ukahold forever. It's possible. Warren Buffett Coca-Cola kainunua mwaka gani? Na yuko nayo mpaka leo. Kwa hiyo usiangalie kampuni ambayo nitakaa nayo miaka miwili mitatu, angalia kampuni ambayo hii kutokana na nature ya biashara yake ni hitaji muhimu la mwanadamu. Benki ni kitu muhimu kwenye uchumi wa nchi. Hela inaingia kwenye mzunguko kupitia benki, hela inatolewa kwenye mzunguko kupitia benki. Ni wangapi wanasoma Monetary Policy Committee statement yao wanayotoaga kila baada ya miezi miwili? Wangapi wanasoma? Hamna. Sasa unajuaje uchumi wa nchi unaenda vipi? Monthly Economic Review eh? Unasoma eh? Eh. Lazima hivi vitu uvisome ujue uchumi unaenda wapi. Lazima uvisome. Kwa sasa hivi BOT ina accommodate, wanasema less accommodative monetary policy, ambayo wanapunguza hela kwenye mzunguko ili kucontain inflation. Wanapunguzaje? Kwa kuongeza viwango vya riba kwenye mabenki. Wakitaka kuzidisha mzunguko, wanapunguza viwango vya riba, watu wakope sana, ili mtaani kuwe na spending za kutosha. Kwa hiyo benki ni kitu muhimu sana katika uchumi wa nchi. Deposit tunazoweka wanakopesha. Kwa hiyo wananikopesha mimi, naenda kufanya shughuli ya kiuchumi na kuja kulipa, anakopesha mwingine. Ndivyo ambavyo mzunguko unavyoenda. Kwa hiyo tuwekeze, tuwekeze katika hisa. Hisa sio hatari, zina hatari ndogo sana kama utaweza kufuatilia na kujua ni vitu gani vya msingi vya kuzingatia. Asante.